Kumjua mtume ni kunini? Ni kuieleza nini ama kuijua maisha yake na sira yake. Ni kitu ambacho ni muhimu kwetu sana, kwa sababu sisi hatuwezi tukampenda yule ambaye tusiyemjua. Kabla kwanza tufanye nini? Tumjue. Tukishamjua ndio itatupeleka tujue maisha yake, aliishi hivi, ndio itatupelekea sisi mapenzi yake kuingia ndani ya nini, ya nyoyo zetu.
هي نويت رفع الحدث الأصغر.
هي نويت رفع الحدث الأصغر.
ما الحدث الأصغر؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunasikia shekhe wetu Daya Sheikh Thabit bin Jafar Al-Katanti mashallah akimotive vijana wetu, watoto zetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri na amupe umri kwa kheri na afya na amuhifadhi katika maduati wa Goma, amujalie yeye na maduati wa Goma wote washikane kwa kuendelesha Uislamu kwa njia sawa, na wote wenye hawafahamiane nini, Mwenyezi Mungu awapatanishe, awajalie wote wawe katika kutetea la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waungwe mkono na mashehe wetu, waunge mkono na wazee wetu, waungwe mkono na wanotable zetu, na waungwe mkono na wazee wetu, roho ya wazee wetu waliotangulia na ya mtume na maswahaba ziwe nao katika kuwakompanye katika dawa. Amin. Inshallah, nafikiri kabla tujaingia kwenye kipindi ya tatu ya programu ya leo, nilitaka peut-être nilete illustre kidogo programu tulipitia katika colonie de vacances. Katika colonie de vacances, alhamdulillah, wenye tulianza nao année passée katika programu ya colonie de vacances, programu ya kwanza ni Qur'an. Ni Qur'an ndio tunapea kipao ya kwanza, na tunahakikisha hakuna mwanafunzi yoyote atakuja kwenye colonie de vacances isipokuwa narudi anaongeza ama anapata sura tatu, anakuwa na sura tatu za mpya ndani ya kichwa zenye alikuwa hahifadhi. Yaani kihali yoyote tunajitahidi mwanafunzi yoyote atoke anahifadhi sura tatu. Tulikuta wamoja ana suratul Fatiha peke yake, lakini anatoka kwenye colonie de vacances anakuwa na suratul Fatiha alikuwa nayo, anaongeza suratul Ikhlas, suratul Falaq na suratul Nas. Na hivyo hivyo na wenye walikuwa washaendelea mbele, tunahakikisha kwa hapo sehemu alikuwa anafikia anaongeza sura zingine tatu kwa hizi sura fupi fupi. Na wale walikuwa wanaendelea zile sura refu, anajitahidi sura moja refu, mfano ya Suratul Bayina. Mfano wa Suratul Bayina, huyu hatumupatie sura tatu, tunampatia ni sura moja peke yake. Kila siku anakuwa na presenter aya mbili mbili au tatu tatu. Ikimalizika colonie de vacances anakuwa anahifadhi Suratul Bayina kamili. Hii ni avantage iliyokuwa alhamdulillah. Na katika jamii zetu tunakuta, unaweza mkuta familia baba mama hahifadhi zaidi ya sura tatu. Tunatarajia inshallah Mwenyezi Mungu awape taufiki wasome dini, lakini si kila mtu atasoma dini. Kuna wengine watasoma mafakulte tofauti tofauti, lakini itakuwa inshallah na sura zake ndani ya kichwa alhamdulillah. Na katika programu ya Colonie de Vacances mlivyosikia watoto zetu wanapresente makuru tofauti tofauti. Kuna tunajaribu katika jamii yetu watoto wajue culture ya dini yao, wawe wakijua materme za dini yao, na ndio kuhifadhi culture na ndio kuhifadhi dini yao. Wakati mtoto anajua kama adabu za kuingia msikitini, za kutoka msikitini, adabu ya wazazi, hivyo hivyo anajua kusalimiana materme za Kiislamu. Wakimupa kitu aseme shukran, na response yake inakuja nini? Response yake inakuja afwan. Anajua hizi materme zote. Akimweleza masalam, response inakuja maasalam. Maana yake materme ndogo ndogo, lakini tres capital katika jamii ya Kiislamu, itakuwa inahifadhia watoto Uislamu wao. Na hivyo hivyo bado kuna zingine maaktivite za colonie de vacances zenye hatujazifikia kutokana na hali yetu ngali ndani, lakini tunatarajia zitafika inshallah. Itatokea siku inshallah, vijana wetu wanafanya Katika colonie de vacances kuna loisir vile vile, loisir ya visite, watu wanafanya mavisite misikiti yote ya Goma, mfano tunafanya competition ya football, yani vijana ya mahadi hapa wanafanya siku za colonie de vacances wanafanya match amicale na wenye wanasoma Masjid Abrar, wanasoma kwenye mfano Masjid Abrar, wanasoma Masjid Birere. Tunafanya match amicale, tunaenda kuangalia match ya kujifurahisha. Amupendi, mnataka ama mtaki? Mnataka visite ama mtaki? Hii yote mnataka, sawa. Inshallah zitafika kwa wakati yake. Hii ndio kidogo nilikuwa nataka kuillustrate. Colonie de vacances ni programme yenye maalum, sio madrasa wanavyofahamu wengine. Wazazi wanafikiri ni madrasa. Watoto wanasoma maekol, masomo za kizungu mwaka mzima. Baadhi ya watoto wanasoma madrasa mwaka mzima. La, inatakikana kubadilika. Ikishafika vacances, mnawabadilishia mambo mengine mapya, mambo mengine mapya ndani yake kutakuwa maaina tofauti tofauti za activite. Watoto wasione kama dini yetu iko isolée, dini yetu iko mbali na mambo yote ya loisir, iko mbali na mambo yote ya kujifurahisha. Dini yetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituumbia kila kitu ya dunia ni ya kwetu, isipokuwa vitu vya haramu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuzuia nayo.